Naam, wakati Marekani inapambana na kikosi cha Wagner PMC na huku wakiwazia kukitangaza kama kikosi cha ugaidi, basi kilichojiri hivi sasa huko Korea Kaskazini basi kitakushangaza zaidi. Hili tunaweza kusema ni anguko la Marekani ulimwenguni kutokana na hichi ambacho Korea imeamua kukianzisha hivi sasa. Korea Kaskazini ni moja kati ya mataifa ambayo yanaendelea kuwa ni tishio kubwa sana ulimwenguni, hususan kuhusiana na mashambulizi ya makombora yao ambao wanafanya katika bahari, kitu ambacho kinapelekea Marekani kuitazama Korea kama ni taifa ambalo ni tishio zaidi duniani ukilinganisha pia na China na Urusi. Basi Korea Kaskazini hivi sasa imeamua kutangaza nafasi za raia ambao wataamua kujitolea kupambana na Marekani. Basi kitu ambacho kimejiri hivi sasa kitakushangaza zaidi na ni kitu ambacho kimeshtua ulimwengu mzima. Basi hichi ndicho kimenifanya nitengeneze video hii na tuendelee kukuhabarisha mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, lakini pia nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, Bwana Kim Jong Un huyu rais wa Korea Kaskazini, basi katika nchi yake raia wasiopungua 800,000 wamehitaji kujiunga na jeshi ili waweze kupambana na Marekani, kitu ambacho kitaenda kuleta mvutano mkubwa na mnyukano mkubwa zaidi pale nchini Ukraine. Ikumbukwe pia kwamba Korea Kaskazini na Urusi basi ni mataifa ambayo ni maswaiba kabisa, lakini pia ukijumlisha na China na India na mataifa mengine huko basi yameendelea kushirikiana vema kabisa. Basi kutokana na hichi ambacho kinaendelea pale nchini Ukraine, baadhi ya vitambulisho vya mataifa ya magharibi ambayo imepenyeza wanajeshi wao pale waliopata kulipuliwa, basi vitambulisho hivyo vilipopatikana, basi wanajeshi wameamua kujitolea, yani raia wa mataifa ambayo yanaungana na Urusi wameamua kujitolea wasiopungua 800,000 kutoka Korea Kaskazini pekee kupigana na Marekani, kitu ambacho kitaenda kuishangaza Marekani. Huenda Marekani ilizani Wagner ndiyo kikosi cha mwisho cha Urusi, basi hichi kikosi ambacho kinataka kuundwa hivi sasa kutokana na raia wa kujitolea wasiopungua 800,000 ambao wamehitaji kujiunga na vikosi vya kupambana na Marekani, basi hili ni jambo kubwa zaidi ambalo linaenda kutokea ulimwenguni, na hii ni wazi ya kwamba janga la vita ya tatu ya dunia basi lina uwezekano wa kutokea katika siku zijazo, ama niseme miaka ya hivi karibuni kabisa, kutokana na baadhi ya watu ambao wameonekana wazi kabisa hawahitaji kuisapoti Marekani na wanahitaji kupambana na Marekani, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi huko mitandaoni. Basi ni raia wasiopungua 800,000 ambao wamehitaji kujiunga na vikosi ambavyo vinaendelea kupambana katika vita pale nchini Ukraine ili kukabiliana na Marekani. Kwa maana kwamba ikumbukwe, jana nimepata kuposti video ambayo inaonyesha vitambulisho vya Wamarekani na mataifa ya NATO ambao wamepenyezwa pale nchini Ukraine kupambana vita kuisaidia Ukraine. Basi hichi ndicho ambacho kimesababisha wananchi ama raia wa kawaida kabisa wa huko Korea wasiopungua 800,000 kuhitaji kujiunga na kikosi ambacho kinapambana na mataifa ya magharibi hususan Marekani. Basi nadhani bila shaka ni kikosi cha Wagner PMC. Kwa maana hiyo mzigo wa wanajeshi unaongezeka na Urusi inaendelea kupata unafuu wa kuwa na wanajeshi wengi zaidi, na hii itamwezesha zaidi katika vita yake ambayo inaenda kuongezeka siku za usoni, yani siku si nyingi, kutokana na kwamba kila siku mvutano unaendelea kuwa mkubwa zaidi katika operation yake Inaendelea pale nchini Ukraine. Nikusii bonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia update mbalimbali kila tunapokuwekea hapa, kutokana na kwamba operation hii ya bwana Vladimir Putin ambayo inafanyika pale nchini Ukraine basi ni operation ambayo kila siku basi kuna mashambulizi mapya kabisa ambayo yanajiri. Lakini pia vikosi vya Wagner PMC pale vimeendelea kutoa kipondo cha kutosha, lakini pia Marekani ama mataifa magharibi hayajachoka kupeleka silaha pale nchini Ukraine. Japokuwa kwa social media basi wanaonekana kusuasua, lakini kwa uhalisia bado wanapeleka silaha pale na wanajeshi wa NATO wanaendelea kupelekwa pale kisirisiri. Hivyo hii imefanya Wagner PMC waendelee kufanya upelelezi mkubwa sana kwa wanajeshi ambao wanaendelea kushambuliana nao, basi wanawakagua, na ndio maana tumeona miili ya wanajeshi ambao wanalipuliwa huko inatumwa kwenye gari ikiwa imepakiwa kwenye majeneza. Kwa maana hiyo inakuwa imekwisha kukaguliwa na vitambulisho vyao vimebebwa, kitu ambacho kimepelekea kwenye video ambayo nimepata kukuwekea jana, basi umepata kuona pia. Kwa wewe ambaye hujapata kuiona, unaweza ukabonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kuona video hiyo ambayo nimeiposti hapo jana. Kwa maana hiyo hicho ambacho kimedhihirika ya kwamba NATO wametuma wanajeshi wao pale na wao wamevaa sare za Kiukraine, basi ni vitambulisho ambavyo vimepata kuthibitika kuwako kwa miili ya wanajeshi ambao wamepata kuripuliwa na kukaguliwa na kukutwa na vitambulisho, wengine wakionekana ni raia wa Marekani, lakini pia wengine kutoka nchi washirika wa Marekani, kitu ambacho kimeonyesha wazi ya kwamba wanajeshi wa Ukraine hawawezi kuisha kwa sababu wanajeshi wengi wanatoka huko magharibi na wanaenda kupambana pale. Basi Ukraine imetumika kama uwanja wa kivita ili yoyote anayejisikia kwenda vitani basi anaingia tu pasipo mipaka yoyote, kitu ambacho kimepelekea mzozo huu kuendelea kudumu. Na hiki watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Urusi kila siku tunatangaza kwamba imefanya mashambulizi, lakini bado tunaona kila siku mashambulizi, mashambulizi, mashambulizi. Kwa maana hiyo wengi wakaamini ya kwamba Urusi imeshindwa vita pale nchini Ukraine, lakini kumbe hivi sasa siri zinagundulika ya kwamba mataifa ya magharibi yanatuma wanajeshi pale. Kwa maana hiyo wanajeshi wanaokufa basi ni wachache kuliko wanajeshi ambao wanazidi kuongezeka. Hii imepelekea Urusi kuendelea kuripua tu na kuto kukata tamaa, na huku ikiamini ya kwamba wataisha tu, na kitu ambacho kimeendelea kuonekana wazi ya kwamba ni kigumu kutokana na kwamba wanajeshi wanazidi kuongezeka, lakini taifa la Urusi limeendelea kusimama imara mpaka hivi sasa tunapata kuongea ni kwamba wanajeshi wengi zaidi wa NATO na Ukraine wameendelea kuripuliwa vibaya mno katika uwanja wa kivita pale nchini Ukraine. Na kufuatia ushahidi wa wazi kabisa kuonyesha wanajeshi wa mataifa magharibi ambao wamelipuliwa katika uwanja wa kivita, ambao pia walikuwa wanafanya mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya vikosi vya Urusi, basi hii imepelekea Korea Kaskazini kutangaza nafasi kwa wale ambao wako tayari kwenda kupambana vita pale nchini Ukraine, na hii imepelekea raia wasiopungua 800,000, raia 800,000, sio 8,000, 800,000 wamekubali kujiunga na kikosi cha Wagner PMC katika kupambana na Marekani ama mataifa ya magharibi ambayo yamejiunga katika umoja wa NATO ambayo pia yameendelea kupeleka silaha pale nchini Ukraine. Hii tuchukulie kama ndiyo vita ya tatu ya dunia inazidi kupamba moto, kutokana kwamba pale nchini Ukraine mara kwa mara mnyukano unazidi kuongezeka, lakini pia mvutano wa kisiasa na kijeshi basi umeendelea kuwa mkubwa zaidi, na Urusi imeendelea kujichukulia maeneo mbalimbali, lakini pia katika kuyadhibiti maeneo hayo basi mamluki wa mataifa magharibi wameendelea kuleta changamoto kubwa sana katika mipaka ya maeneo hayo ambao wamepata kuyanyakua, na ndio maana mara kwa mara hapa nimekuwa nikisema kwamba vikosi vya Urusi vinafanya mashambulizi na huku Vinasonga mbele na kunyakua vijiji na miji mbalimbali, lakini hii haikumaanisha kwamba basi Ukraine wamekaa kimya, hawafanyi mashambulizi. Yani mashambulizi yanazidi kuongezeka siku hadi siku. Kuna muda mwingine na sisi tunaonekana pia kutoa taarifa, lakini hii haimaanishi kwamba vita vimesimama kisa hatujatoa taarifa, bali ni uhaba wa bando sometime. Basi kama kuna uwezekano wa wengine ambao mnaonekana mnapenda kupata update hizi kwa wakati sahihi kabisa, basi mnaweza mkashuka kwenye comment hapo na mkatuandikia kama itakuwa ni vema tukaweka mchango ili tuendelee kukuhabarisha haraka zaidi, kutokana na kwamba mchango wako pia utasaidia kununua bando. Bando safari hii ni bei juu. Hata video hii ambayo na upload hapa basi unakuta bando nililotumia ni siri yangu mwenyewe. Naam, nikiendelea kukuangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita, hususa ni operation ya Bwana Vladimir Putin, ama niseme taifa la Urusi ambalo limeendelea kupambana na manyang'au ama na mataifa ya magharibi ambayo yanaendelea kutuma wanajeshi wao pale na silaha nzito nzito kuhakikisha kwamba wanakomboa maeneo ambayo yamenyakuliwa na Urusi, na malengo hasa ni kuidhalilisha Urusi kwamba imeshindwa vita na Urusi haijakubali kabisa kudhalilika mikononi mwa vikosi vya mataifa magharibi ambao wanaendelea kutumwa pale nchini Ukraine, bali Urusi imejiwekeza zaidi katika kutoa dozi, na ndio maana ni mara chache sana utamsikia Bwana Vladimir Putin anatangaza tangaza kama Bwana Volodymyr Zelensky ama mataifa magharibi ambao mara kwa mara tunaona kwenye mitandao wakiendelea kuongea mengi, lakini Bwana Vladimir Putin amekuwa ni rais tofauti kabisa, na yeye anachokifanya ni kutoa amri ya kipondo, na mara kwa mara tumeona basi vikosi vya Ukraine vikikutana na kipondo na kichapo kwelikweli, na hichi kimepelekea vita hivi ama niseme mzozo huu ama niseme operation ya Urusi kudumu kwa takribani mwaka mmoja. Ikumbukwe mzozo huu umeanza mnamo mwaka 2022 mwezi wa pili, ambapo mpaka leo ni mwezi wa tatu na bado vita vinaendelea pale nchini Ukraine. Kichapo na kipigo na utiwaji wa hasara ambao unaendelea pande zote mbili, basi eneo la Bakhmut ni eneo ambalo limeongoza kwa kusababisha hasara kutoka pande zote mbili. Urusi wamepoteza silaha nyingi sana na wanajeshi pale Bakhmut, lakini pia Ukraine wamepoteza zaidi ya wanajeshi pale nchini Ukraine wasopungua mpaka 900,000 na kitu kutokana na namna ambavyo Urusi ilikuwa inapambana katika eneo hilo. Lakini pia kwa upande wa Ukraine imepoteza zaidi kutokana kwamba pia walikuwa wanawatumia mamluki, basi ukijumlisha na mamluki basi unaweza ukakuta ni wanajeshi ambao wanaweza wakafika milioni 1 na pointi huko juu. Basi hii imepelekea Bwana Vladimir Putin mara kwa mara tukaendelea kumtangaza katika kile ambacho anakifanya pale nchini Ukraine ya kwamba Urusi imefanya mashambulizi, na kweli Urusi inafanya mashambulizi kutokana na kwamba inapigana na nchi zisizopungua 50 katika ulimwengu hii. Bwana Vladimir Putin basi anaita ni vita ya tatu ya dunia ambayo inapiganwa pale nchini Ukraine, na chanzo cha vita hiyo basi ni mataifa ya magharibi kutokana kwamba yameonekana wazi yanahitaji kupeleka mambo ya unazi, kitu ambacho kwa wa Ukraine wameonekana wamekubali, lakini taifa la Urusi limegoma kusaini sheria hiyo ya kuruhusu mambo ya mahusiano ya jinsia moja, kitu ambacho kimepelekea Bwana Vladimir Putin kudhibiti mipaka yake ili hao wanazi wasivuke kuelekea huko katika taifa la Urusi, kitu ambacho kikafanyika basi pale Urusi. Hii ni katika kuonyesha kwamba Bwana Vladimir Putin kweli kabisa amezamiria kwamba hahitaji swala kama hilo liingie Urusi. Basi ametangaza operation kali zaidi kwa yoyote atakayepatikana anashiriki mapenzi ya jinsia moja pale katika taifa la Urusi, basi adhabu yake itakuwa ni faini kubwa zaidi, aidha kifungo cha maisha jela, kitu ambacho kimepelekea msako mkali kufanyika katika taifa la Urusi. Naam, nahitimisha hii kwa muda huu basi, naendelea kukutengenezea video nyingine zaidi.
Ambazo zitaendelea kukuonyesha uhalisia wa kile ambacho kinaendelea katika mzozo wa Urusi na Ukraine.
Thank you. Please like, comment and subscribe.
Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
Andika JKG kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.